Habari za muda huu Pioneer, natumai nyote wazima. Leo nataka nitoe maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kuwa-add watu kwenye security cycle. Kwa hiyo utafuata hizi steps ambazo kwamba nitaelekeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba unatakiwa kufanya, utakliki kwenye sehemu iliyoandikwa Mine Pi. Utakliki hiyo sehemu. Ukisha kukliki hiyo sehemu ambayo kwamba imeandikwa Mine Pi, ita load, halafu baadaye itafunguka. Ikifunguka itakuleta kwenye sehemu hiyo hapo. Hii sehemu ina mambo mingi. Nilishawahi kutoa maelezo hapo awali kuhusiana na sehemu hii kwenye ule mchakato mzima wa uchimbaji. Lakini leo sitoeleza hivyo, nitaeleza ni jinsi gani ya kuweza kudeal na kuweza kuweka watu kwenye security cycle. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu hii iliyoandikwa booster. Ukiangalia kwenye sehemu iliyoandikwa booster, kuna sehemu imeandikwa pioneer, kuna sehemu imeandikwa security cycle na kuna sehemu imeandikwa lockup reward. Kwa hiyo hiyo sehemu ndo ambayo kwamba utadeal nayo wewe. Tayari utadeal nayo wewe. Kwa hiyo kitu ambacho kama unatakiwa kufanya kwenye sehemu hii hapo tayari, utatakiwa kwamba uhakikishe unaenda kufanya setup zako vizuri tayari. Kwa hiyo kuna sehemu hiyo ambayo kwamba hapo juu imeandikwa 100%. Kwa hiyo unapaclick hiyo sehemu hapo juu palipoandikwa 100%. Ukishakupakliki, yani nadhani panaonekana vizuri. Ukisha kukliki ile sehemu, ile sehemu ikifunguka kutakuja information nyingine ambazo nitazielezea ni vitu gani vya muhimu ambavyo kwamba kila pioneer anatakiwa aweze kuvifanya. Kwa hiyo ukikliki pale itakuja, kuna sehemu imeandikwa details, utakliki hapo kwenye security cycle kwa sababu ndio tuna deal na security cycle. Ukikliki pale details itafunguka kama hivi. Ikisha kufunguka kuna sehemu imeandikwa add from contact na add tayari an existing Pi user. Maana inamaanisha kwamba kama kuna watu ambao kwamba wapo wanaendelea kuchakata kuchimba Pi, wale nakusudia active member, utawaona wapo hapa kwenye sehemu ya chini hii ya add an existing Pi user tayari. Lakini kuna ambao kwamba utawapata kwenye majina. Kwa hiyo unaweza ukaja kuanza kubonyeza hapa chini kwenye add from an existing user, utawaona hapo. Hutakiwi kumwadi mtu kwenye security cycle ambaye haumjui. Unatakiwa huyo mtu sio kwamba umekuja tu umemuona, uhakikishe unamjua anachimba na unamjua, manake awe ni mtu unayemjua vizuri, sio manake umemkuta kwenye group. Kwa hiyo hapo utaanza kuchagua. Kwa mfano tunachagua hapo Binazbag wa mwanzo, kwa vile tunamjua tutamuadi kwenye security cycle. Halafu tutakuja tena tutaangalia mwingine huyu hapa, tutamuadi kwenye security cycle. Halafu tutakuja mwingine huyu hapa, tutamuadi kwenye security cycle. Halafu tutakuja na mwingine huyu hapa, tutamuadi, kwa sababu wote tunawafahamu, wote hawa tunawajua ni watu ambao kwamba ni pioneer wenzetu ambao kwamba ni real pioneer, na tunawafahamu kwamba hata mtu ikija kutokezea huko siku za mbeleni umepata changamoto, unajua unampata wapi ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo tutahakikisha tumeadi, na hapa maanake unatakiwa uadi watu watano tu kwenye security cycle. Tena kama ukiongeza ni wewe mwenyewe, lakini watano. Kwa hiyo hawa ukisha kuadi tayari watu watano unahesabu, ukitaka unaongeza, lakini hakikisha umeweka watu waliokuwa tayari wameshakuwa verified, ni vizuri zaidi. Tena kama imetokezea hauna, hawajapass KYC, unaweza tusema unawaadi. Kwa hiyo hapo tukirudi inaonesha kwamba tumeshatimiza watu watano. Mwanzo ilikuwa ipo weak, lakini sasa hivi inaonekana kwamba ipo strong na kuna tunapata pale gawio la Pi 0.08. Kwa hiyo ile base rate ya kawaida ya uchimbaji inakuja kuchanganywa tayari na ya security cycle. Kwa hiyo una earn mara mbili. Kwa hiyo ukija kwa mfano kwenye sehemu hii ya kuadd kwenye from contact. Kwa hiyo hapa utakuta majina ya pioneer mbalimbali ambao kwamba wapo wanachimba Pi. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukawa hauwajui kabisa kwamba wapo au wanachimba hawachimbi, utawaona huku. Kwa hiyo hii inakuwa ni mtu yote aliyojisajili lazima ataikiwa kinembo cha Pi pembeni. Ni kama vile ukishawahi kusajili namba yako WhatsApp lazima utaonekana. Kwa mfano kama hapo tumeona huyu Binazbag anaonekana kwamba yeye anachimba Pi na namba yake ni hiyo hapo. Tayari kwa pembeni ni kuna kinembo. Kwa kadiri ukishuka utaona. Kwa muda mwingine unaenda kule kwenye existence user usiwaone, lakini ukija kwenye huku from contact unaweza ukawaona. Kwa hiyo unamwangalia unayemjua, sio kwamba namjua tu anachimba, una uhakika, uwe na uthibitisho. Ukimkliki unakuja kwenye sehemu confirm, ukisha kujiridhisha kama kule hukuwapata ambao kwamba unawajua, unakuja kwa huku kwenye majina. Hapo hatuwezi kumconfirm huyo kwa sababu tushamtumia kule, tumeshamuadd. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema kwamba tunaendelea kumconfirm tena. Kwa hiyo hapo ni kwamba Nitakuwa nimeshakamilisha mchakato mzima ule wa kuadi watu kwenye security cycle, na nitakuwa nishawezesha ile issue ya kuweza kuongeza mining power. Kwa sababu security cycle kama nilivyosema inakusaidia wewe kuweza kuboost ile mining power. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba uchimbaji wako wa Pi kila siku unakuta kwa nini mimi napata Pi kidogo, kwa nini sipati Pi za kutosha? Ni kwa sababu ya kwamba hauja-add watu kwenye security cycle. Haujaweka ile lockup vizuri, na lockup tumeshafahamisha jinsi gani unaweza kuweka lockup. Ukienda kule kwenye mainnet checklist